Mwigizaji mkubwa kutoka hapa Tanzania kwenye maombolezo ya mpendwa wetu Grace.
Watakuwa wanatuongoza kwa namna hiyo. Kwa ni vizuri kama ni mwanakamati, basi hakikisha unakaa eneo lako la kazi kwanza, lakini la pili, kama sio mwanakamati na umekuja hapa kushiriki, basi ni
Kwa wewe kwanza ulianza kumjua wapi na mlikutana wapi katika uigizaji? Mara kwanza kabisa mlikutana wapi na kitu gani ambacho labda mliongea na Grace?
Grace Mapunda
vizuri ukaonana na kamati ya mapokezi ambayo wao wamepewa kazi ya kuwapokea watu na kuwaelekeza ni wapi pa kwenda kuketi.
tunafahamiana miaka mingi na tumeshafanya kazi nyingi, kazi za filamu na kazi za tamthilia.
Na taarifa niliyokuwa nayo nyingine leo hapa tunategemea kuwa na crowd kubwa ya watu,
Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Yeah.
Mara kwanza kabisa mlikutana sehemu gani?
watu watakuwa wengi. Kwa ukiwa umekaa pembezoni huko nje, yawezekana mwili ukiingia ukakosa nafasi ya kukaa.
Siwezi kukumbuka tulikutana sehemu gani, lakini kwamba tulikutana kwenye kazi.
Ni vizuri utafuta eneo lako mapema.
Na kama nilivyosema kwamba Grace mimi nimefanya naye kazi nyingi za tamthilia na filamu.
Kama kuna rafiki yako yuko hapa, basi waini siti mapema mkae, lakini pia muwe mnapiga stori za maombolezo kulingana na hali tuliyokuwa nayo.
Sasa siwezi kukumbuka kwa mara ya kwanza tulikutana wapi kwenye kazi gani. Siwezi kulikumbuka hilo, lakini ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana.
Grace Mapunda ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ametengeneza mahusiano na watu wengi ndani na nje ya nchi.
Alikuwa kama dada yangu, alikuwa kama rafiki yangu, na tulikuwa tunapenda kuitana tukikutana kwenye kazi, mimi, yeye pamoja na Hidaya.
Kwa leo hapa tunategemea pia kuwa na wageni wengine kutoka nje ya Tanzania. Tayari jana wameingia wenzetu, ndugu zetu kutoka Nairobi nchini Kenya, lakini pia kuna taarifa za ndugu
Kuna jina letu tulikuwa tumepeana la Kupera. Yaani ndio jina ambalo tukikutana tu basi tunapenda kuitana hivyo.
Ni pengo gani ambalo ameliacha kwenye hii tasnia ya filamu?
zetu, nimesikia kuna wageni wengine kutoka Malawi watawasili, kuna wageni wengine kutoka Burundi na vitu kama hivyo.
Grace ameacha pengo kubwa kwa sababu bado alikuwa anahitajika kwenye industry.
Hivi basi tunaomba wote ambao tuko hapa, ambao tunahisi tumekuja kutamalaki msiba huu, ni vizuri tukapata maelekezo ya namna gani tukaketi.
Kama unavyojua akina mama wenye umri wake kwenye industry ni wachache. Unaona? Kwa hiyo Grace ameacha pengo kubwa sana katika industry kwa sababu alikuwa ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengi wale wanawake wengi sana walikuwa wanamiga sana Grace Mapunda.
Mwili utakapokuwa umewasili hapa, basi nafikiri tutakuwa tunategemea kuanza ratiba yetu kamili, lakini sasa tuendelee kuwakaribisha watu mbalimbali, tuendelee
Unaona? Kwa hiyo tumepata pengo kubwa. Yes.
Ukiambiwa utaje mambo matatu tu ambayo tutamkumbuka yeye, ni mambo gani?
kuwakaribisha waombolezaji mbalimbali ambao wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Kijamii, kifilamu, tofauti tofauti, ni mambo gani ambayo utayataja?
Grace kwanza alikuwa na nidhamu ya kazi.
Lakini pia tutakuwa tuko na mainstream, tutakuwa tunaruka live kupitia Clouds TV, lakini pia tutakuwa tunaruka live kupitia Global TV pia pamoja na digital platform mbalimbali.
Alikuwa ni mchapakazi sana. Hata kama awe na kazi tatu kwa siku moja, hizo kazi zote atazifanya vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Lakini Grace alikuwa ni mcheshi sana.
Lengo ni kuwahamasisha Watanzania wengine ambao wamekosa hiyo access ya kuweza kushiriki Tit for Tat on the spot.
Grace alikuwa ni mkarimu. Grace alikuwa na upendo mkubwa sana kwa wasanii wenzake. Yeye alikuwa habagui, msanii mdogo, msanii mkubwa, wote alikuwa nao pamoja.
Asante studio, tuendelee na nyimbo za maombolezo na baadaye tutaungana na bendi yetu ya Winners Band
Na kama msanii mdogo anahitaji chochote cha kuelekezwa, basi yeye alikuwa tayari kumwelekeza msanii huyo.
nitakapopata taarifa ya maelekezo vizuri, nao tuko nao kwenye msiba huu.
Alikuwa hana yale majivuno ya kusema kwamba sijui ni msanii mkubwa na majivuno. Grace alikuwa hana tabia hizo. Yeah.
Kwa mashabiki zake ni kitu gani ambacho kaacha alama kwa mashabiki zake? Akumbuke kwa kipi kwa mashabiki zake?
Kwa mashabiki zake, Grace ameacha alama ya kazi. Kazi alizozifanya zinaongea, kwa sababu ni kazi nyingi, kazi za tamthilia, kazi za filamu. Kwa hiyo alama aliyoiacha kwa mashabiki zake ni hiyo kazi. Wakiziangalia kazi za Grace Mapunda, mimi nafikiri kwamba watapata faraja, unaona? Na kikubwa waishi kwenye yale matendo ambayo Grace kama Grace alikuwa akiyafanya kwa wasanii wenzake na katika jamii. Yeah.
Katika filamu ambayo kishazifanya, kishafanya filamu nyingi sana, ni filamu ngapi kwa kweli ilikuwa ni pendo kwa kweli?
Nyingi. Yaani mimi siwezi kuzimention hapa kwamba sijui nini, lakini ni kazi nyingi sana Grace kafanya. Nyingi. Nyingi kuzitaja nitakuwa naongopa. Yaani ni nyingi yani.
Mbili tu labda kwa kweli the best.
Labda
Tamthilia ya Huba.
kwenye tamthilia moja Huba. Lakini mbili kwenye Nyavu. Yes. Tulifanya pamoja kwenye Nyavu hiyo project. Kwa hiyo alifanya vizuri sana. Yes.
Kuna project yote ambayo ilikuwa inakuja mlifanya na wewe, bahati mbaya amefariki?
Hapana. Yeye kwa sababu sasa hivi alistiki sana kwenye Huba, kwenye tamthilia ya Huba, na ndio alikuwa huko na alikuwa anafanya kazi zake vizuri, na mimi pia nilikuwa kwenye project zingine. Kwa hiyo tulikuwa hatuna project yoyote ambayo inakuja mbele yetu. Yes.
Shukrani.
Asante sana.